Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya majira na wakati kama huu ambao ametupa kuweko tena hapa Gospel Stewards TV. Na siku ya leo tutakuwa na wakati mzuri wa kutafakari pamoja na kujifunza pamoja neno la Mungu ambalo tutajifunza na kuona kwa namna ambavyo Bwana atatubarikia na tutabarikiwa pamoja. Siku ya leo tutajifunza kuhusu namna ya kukabiliana na mabadiliko ya nyakati. Namna ya kukabiliana na mabadiliko ya nyakati. Wote tunajua na ni mashahidi ya kuwa nyakati zinabadilika katika maisha yetu wanadamu kwa namna yalivyo ya na mabadiliko. Ndio maana tunazaliwa tukiwa watoto, tunakuwa vijana, baadaye tunakuwa wazee. Yote hayo ni sehemu ya mabadiliko. Hivyo tunapaswa kujifunza namna ya kukabiliana na mabadiliko. Mabadiliko usipojua, usipojiandaa kwa ajili ya mabadiliko, mabadiliko yanapotokea yanakufanya ushtuke. Ndio maana watu wengi wanapenda kuona mambo yakiwa katika hali ya kawaida, hawajiandai kukabiliana na mabadiliko. Lakini mimi nikwambie ukweli rafiki yangu, mabadiliko yanakuja. Hata kama huikuwa huyataki, hata kama ulikuwa hupendi mabadiliko yatokee, mabadiliko hutokea. Na mabadiliko hakuna anayeandikia barua yatokee, mabadiliko hutokea. Kwa moja ya akili, hekima au fahamu ambayo unapaswa kuwa nayo ni uwezo wa kukabiliana na mabadiliko. Mabadiliko yatatokea. Huhitaji nabii kukuambia mabadiliko yatatokea. Ninakuambia mabadiliko yanatokea kwa sababu mabadiliko yasipotokea utabaki kuwa katika hali hiyo hiyo. Lakini mabadiliko pale yanapotokea, unapaswa kutambua kuwa hiyo ni njia ya kukuhamisha au ni daraja la kukuvusha kwenda viwango vingine. Kwa leo katika kukabiliana na mabadiliko tutajifunza mambo kadhaa, lakini mambo ya msingi tuanze na msingi wa neno la Mungu ambalo amejitambulisha nyakati kwa upana katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hata wa 8. Mimi nitakusomea mistari michache, lakini wewe utaendelea kutafakari na kuona namna ambavyo unaweza ukakabiliana na mabadiliko. Neno la Mungu linatuambia hekima hii ya msingi. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Kwa hiyo mistari 8 tunaona hiyo tafakari yetu inapojikita kwa kila jambo lina majira na wakati wake. Kila jambo kwa hekima ya Mungu alivyoitengeneza linatokea kwa majira na wakati. Sasa majira na wakati yanapobadilika, watu wengi wasiojua kwenda na kubadilika, kukabiliana na mabadiliko ya namna hiyo, huwa wanapata tunasema frustration, wanapata mshtuko kwa sababu majira hayo hawakujiandaa nayo. Ama majira yanapobadilika na ukawa unalazimisha kukaa kwenye majira yaliyopita, utapata hasara au pia utaleta mkanganyiko wa kutokueleweka, kwa sababu unaishi kwenye majira ambayo ni tofauti na vile ambavyo ulipaswa kuwa nayo. Ndio maana unaona watu ni mzee lakini watu wanasema anafanya kama kijana. Labda ni mama lakini anavaa kama binti, anafanya kama binti. Mwingine hataki hata kunyonyesha mtoto wake, anasema naogopa sijui mambo ya maumbile yataharibika na nini, lakini ni mama, ni wajibu, nyakati zimebadilika. Hivyo unapaswa kutambua kuwa wewe ukiwa baba tayari wakati wako umefika wa ubaba, kuna hatua umechukua, umeifikia. Usitake kuishi kama vijana wengine wa kawaida. Wewe uko kushinda, unaacha familia, Kula huko barabarani, unaacha mambo yako mengine ya msingi, hauwajibiki kama baba, unafanya mambo ya ajabu ajabu, unashinda kwenye vibanda umiza, unafanya mambo ya ajabu ambayo hayafai kwa baba kufanya. Kwa ujue kabisa mabadiliko yanakuja, unapaswa kuwa na hekima ya kuyakabili, unapaswa kuwa ufahamu. Ndio maana neno la Mungu limetuambia wazi kabisa, kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Hii hekima ya Mungu ni kubwa sana kutusaidia sisi wanadamu kuwa salama na kupunguza presha ya mambo yanayotokea. Kwa sababu chukulia kama mambo yangekuwa ni ya kudumu milele, maisha yetu yangekuwa ya kudumu milele, ukiumwa ungekuwa hauponi tena. Ina maana majira ya ugonjwa utaishi nayo miaka yote. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu uliumizwa mwaka jana, uliumizwa mwezi uliopita, uliumizwa jana, lakini leo ni siku mpya. Ndio maana neno la Mungu limetuambia wazi na ni siri ya Mungu, anasema rehema za Mungu ni mpya kila siku. Ni mpya kila siku asubuhi. Rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Haiwezekani ukatumia rehema za jana. Kila siku Mungu anatufanyia rehema mpya. Anafanya kama kuna mambo ambayo yalikuumiza jana, yalikuumiza kwenye moyo wako, Mungu kwa hekima yake anayageuza. Siku nyingine inapokuja, inakuja na uponyaji mpya, inakuja na mageuzi mapya. Kwa unapojiandaa kukabiliana na mabadiliko yoyote kwenye maisha yako, yani hizi sasa ninataka nikupe mbinu au siri za kukusaidia kukabiliana na mabadiliko yoyote yanapotokea kwenye maisha yako. Kwanza, anza kujiandaa kabla haujaingia kwenye msimu wa mabadiliko. Lazima utambue ni majira gani unayoyaendea. Maandalizi muhimu ya kwanza ni kutambua kwa kuna mabadiliko. Pili, unajua kwa majira hayo yanaweza yakaja na vitu gani. Unakuwa unajaribu tu kubashiri, unajaribu kufikiri kwa majira hayo yanaweza yakaja yakanihitaji kuwa na kitu moja mbili tatu. Unaanza kujiandaa nacho, unaanza kujiandaa kiufahamu, unaanza tatu, unajiandaa kwa maombi, unaomba kwa ajili ya majira yanayokuja. Mungu anaweza akakusaidia ukapata hekima ya kukabiliana na mabadiliko yanayokuja. Ndio maana anasema wana wa Isakari walikuwa na hekima au walikuwa na akili ya kuyajua majira na nyakati na yawapasayo kutenda. Kwa kama ni msimu wa kupanda, watu walikuwa wanajua, hawa wana hekima. Wakisema hiki tusifanye kwenye majira haya, wakitii wasipofanya wanaona mafanikio. Lakini wakifanya kinyume, kwa sababu wale walipewa hekima, walipewa akili ya kujua majira na nyakati, ndugu zao waliongozwa kwao na hawakupata hasara, bali kawa faida. Kwa ndo hapo wewe mwingine msimu wako wa kupenda au msimu wako wa kukumbatia umekwisha, lakini bado unang'ang'ania, unang'ang'ania, unasikiliza wanaimba nyimbo gani sijui nini na nini. Wewe mtu ulimpenda ndio ameondoka, basi mwache aende. Sio tena wakati wa kukaa na kuangalia nyuma. Tunasema Mungu kwa hekima yake alituwekea macho upande wa mbele ili tuangalie zaidi tunakokwenda. Hakuweka kisogoni, kwa sababu macho yetu angekuwa kisogoni, ina maana tungekuwa tunaangalia nyuma tulikotoka, lakini macho yetu yako mbele, kwa tuko tayari kukabiliana na mambo mapya. Watu walikufanyia vibaya ndio, lakini inuka tena, muombe Mungu akutie nguvu, inuka kuyakabili majira mapya. Usipoyakabili majira mapya, hakika utaangamia, hakika hautaweza kusimama imara. Kwa moja ya salama yako ni kuhakikisha majira yanapokuwa yanakuja kwenye maisha yako, unasimama, unatenda kwa bidii, unafanya kwa busara, unajiandaa nayo. Yanapotokea yasikushitukize moyo. Na jambo lolote hata kama limetokea kwenye maisha likakuumiza, unapaswa kujua kuwa majira na nyakati yanabeba uponyaji, majira na nyakati yanabeba mabadiliko. Majira na nyakati yanapobadilika, seasons zinapobadilika, majira, miezi, miaka inapobadilika, inakuja na uponyaji, inakuja na neema mpya, inakuja na namna mpya ambayo unaweza ukatazama. Hivyo inuka, inua tena macho mbele, endelea kusonga mbele, usiendelee kukaa hapo ambapo ulikuwa umekwama. Na Mungu wetu atakutia nguvu, na Baba yetu aliyekupa kusikiliza ujumbe huu, ninaamini ya kwamba atakuinua na atakupa nguvu kukamata na kusimama kwenye majira haya mapya. Wakati simama na nyakati unapopaswa kuwepo. Wana wakati wa kupanda kapande, ikiwa ni wakati wa kuvuna vuna, ikiwa ni wakati wa kukumbatia kumbatia, ikiwa ni wakati wa kuachia achia, ikiwa ni wakati wa kupenda penda, ikiwa ni wakati wa kuchukia chukia. Sio kitu ambacho Unakaa na vitu ambavyo havifai, ukifanya vitu ambavyo sio kwa wakati wake, yaani ukafanya vitu hata vitu sahihi, vitu vizuri kwa wakati ambao si sahihi, majira yasiyo sahihi, hautapata matokeo yaliyotarajiwa. Hivyo Mungu akubariki sana na Mungu akupe neema ya kutambua hekima iliyojificha katika nyakati na majira unapoyakabili mabadiliko. Jiandae, jipange na ujiweke sawa. Hakika Mungu wetu atakusaidia kwa hekima yake na kwa hekima hii aliyoiachilia hapa. Sina shaka Bwana atakuinua na atakuchipuza upya na atakupa nguvu mpya ya kuyakabili maisha yako. Bwana akubariki sana na nikukaribishe tena na tena kupita hapa na kujifunza na subscribe hapa Gospel Stewards TV. Utaendelea kujifunza na kupata hekima mbalimbali kwa kadri ambavyo Bwana anaendelea kutupa nafasi. Bwana akubariki sana na Bwana akupe hatua mpya kukabili mabadiliko. Amen. Barikiwa sana.